Ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Haya, kuna ile nyimbo moja hivi wanaimbaga, nimeisahau tu, nasema sio ni nini, kumekucha amka twende shule, si ndio mlinzi sijui wa maisha yako. Mchungaji utakuwa unajua wewe si mzee wa zamani.
Kwamba
Jamani, kumekucha amka twende shule.
Naijua sana.
Ah. Sawa. Sasa leo kwenye dose juu ya dose, dose juu ya dose tunajadili topic ina mke wake umeshawahi kumdanganya mtu?
Sasa unaacha ukiondoa ndefu utakuwa mtu ukashindwa kwa mtu wa kamba.
Ah. Mchungaji?
Kudanganya, nimeshadanganya.
Umedanganya sana.
Ila bwana mchungaji huyu bwana.
Nimeshadanganywa.
Mchungaji huyu kama amekaa kimchongo mchongo.
Kwenye zile amri 10 kuna amri pale inasema usiseme uongo.
Usiseme uongo. Sasa zile amri 10 zile, kumbuka zile 5 ni amri ndogo. Lakini amri iliyokuwa kuu ni mpende Mungu wako kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na akili zote.
Tena ni ya kwanza. Lakini zote alipewa Musa.
Lakini kubwa ambayo anaifananisha na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa kumbe katika zile amri ili uziweze unatakiwa uwe una upendo. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unadanganya, ila kwa una upendo, ule upendo unafichwa na ule, yani ule uongo, ule uongo, ule uongo ule unafichwa na ule upendo.
Una kitu. Unakuja. Sasa kamatia hapo.
Sasa ule upendo ule unavyoficha ule uongo, umeelewa? Ule uongo unakuja kuwa hauna madhara kwa yule mtu mwenye upendo.
Kamatia hapo hapo. Topic yetu ya leo. Umekisikia alichokizungumza mchungaji vizuri?
Nimemuelewa.
Topic yetu ya leo inasema hivi. Je, ni kweli mtu akiwa anakudanganya maana yake ni hakupendi?
Sasa ngoja sasa
Endelea ulichokuwa unakizungumza.
Sasa
ngoja hapo nianze mimi. Muda mwingine una sisi kwetu Waislamu uongo umeruhusiwa sehemu ambayo watu wameachana, na sio uongo umeruhusiwa pia unapata thawabu kwa Mungu. Wanandoa labda akiwa wameachana, wewe unaingia katikati pale na ikienda kumwita bwana mwita, aisee, Maria nakupenda sana yani. Yaani anashinda tu jinsi gani ya kufuate wewe, unajua yani mrudiane. Sio, umeelewa? Kumbe uongo mtupu. Nikitoka hapo naenda kwa Maria, dai Maria, aisee, nilikuwa namuita asubuhi tunakunywa supu da. Yaani sio tunafanyeje yani anaomba umsamee yani sema naogopa kwa sababu wewe una nini unamsema sana. Tutoke hapo. Njoo kwenye mahusiano. Muda mwingine tunavyowadanganya wenzetu sio kama tuwapendi, ila hatutaki kuna vitu vije kutokea. Kwa sababu kama mimi labda mimi natoka, mimi nina mke. Labda kuna sehemu zangu naenda. Ile sehemu zangu labda naenda kukutana na marafiki zangu na vitu vingine vinaenda kuendelea. Lakini ninavyomwambia mke wangu labda naenda kazini, kuna sehemu tunaenda na kina Maria na kina Mwita na kina Alex. Ninavyomdanganya haina maana kama mimi simpendi. Ila tu yeye akishakopo kule ambapo mimi naenda, yaani siwezi kuwa mimi sasa. Mimi nataka nikiwa kule ni enjoy. Yaani ni enjoy kilichopo kule. Akishakuwepo yeye ni kama pingu.
Kwani usiende naye? Ah, pingu vipi? Kwani unataka uenjoy, kuna vitu gani unavifanya?
Wewe subiri, wewe ushaona wapi mtu aenda baharini na samaki?
Sienda kuchoma. Labda naenda na nini? Naenda na sato.
Nisikilize, baharini wewe unachokiwa kwenda nacho ni ndoano kwenda kuvua samaki.
Naenda na sato.
Sio kwenda na samaki.
Nataka nani samaki wa maji baridi.
Tunavyowadanganya wenza wetu sio kama tuwapendi, tunaepusha.
Hapo siungi mkono hoja bana.
Sasa kila kitu ujue Maria.
Ndio maana ya kuwa mwili mmoja.
Hamna mwili mmoja wa hivyo.
Kwa hiyo unataka ukweli.
Kwa sababu kuna wengine ukiyajua mimi utaniacha na mimi nakupenda.
Sasa Maria, uko unataka ukweli, unasikia Maria? Kuna mtu alikuwa akimwambia mke wake niko kazini, mke wake anakuja hapo kazini. Hadi ikawa inapelekea vurugu. Baadaye sasa akaona mke wangu niwe namwambia niko kanisani, basi mke wake akawa anakwenda kanisani. Anamfuata. Lakini kule akienda anamwambia mbona nimekuja hapa sijakukuta? Anamwambia nimekuambia hivyo ili uende usali. Sasa iko hivi Maria, wewe umeuliza swali zuri. Uongo utaona kweli unampenda mtu kwa uongo? Ni swali gumu sana na lina majibu yana changamoto nyingi, kwa sababu kumbuka unaposema uongo unaficha ule uhalisia wa kitu kilivyo. Sasa wakati mwingine kwa hizi nchi za Afrika, mimi unajua nchi za Afrika bado ninazo kwenye akili yangu. Unapomweza kumwambia mtu uhalisia wa kitu, naye unaweza ukamsababishia matatizo yule mtu kwa uelewa. Umeelewa? Unajua unaweza ukaa unamwambia mtu, mfano Ukweli kabisa, labda mimi na wewe na Maria tunafanya kazi pamoja. Lakini leo tukatumwa kazi moja Arusha. Tukakutana na mtu ambaye mimi ni mtu wangu. Yule mtu mimi nitamwambia huyu tunafanya naye kazi. Yule mtu katika akili yake ataona nimemdanganya.
Amini.
Kwa hiyo sasa wakati mwingine niwe mkweli. Watu wengi wanaambiwa ukweli lakini wao wanaupeleka uongo wenyewe.
Sasa hapo hapo ukiona mtu unamwambia anaamini ni uongo, ujue tayari ulikuwa unamdanganya nyuma.
Alafu subiri. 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 Sasa huyu yeye umekosa kitu kizuri kweli. Maria. Wanawake je, ukiwadanganya ndo wanaamini ukweli. Alafu kiombe ukweli ndo unajua uongo.
Bwana, wewe ukitaka kuwakosa wanawake wa Dar es Salaam wewe waambie ukweli.
Waambie ukweli. Wewe mfunge kamba.
Wewe mdanganye bwana. Mwambie mimi bwana unaponiona hapa kesho kutwa nakukabidhi funguo 10 za magari. Ila hapa ninapokuambia mimi niko kitengo maalumu pale sekta ile ile. Alafu umeona etiketi napanda moyo kesho kutwa nakwenda Dubai, ndio wanapenda hizo habari.
Sasa hayo ni mambo ya watoto wa Kinondoni.
Kwa sababu subiri hivi Maria, tuongee ukweli Maria, tuongee ukweli Maria.
Masinza.
Hivi mwanaume Maria anakuja kwako wewe anakufuata. Anakwambia ukweli maisha yake utakubali?
Of course nakubali. Yaani inategemea tu kwamba moyo wangu umempokea.
Kwa shadow, yani kwa shadow hiyo huwezi kubali.
Maria wewe Maria wewe tena wewe ndio wakudanganywa hadi mwisho Maria.
Kwa shadow hiyo tuna miwani hiyo.
Ngoja nitoe na miwani.
Yaani wewe wakudanganywa hadi mwisho kabisa.
Sasa kwa nini danganywe?
Yaani wewe uambie ukweli. Kwanza huyo mtu Maria, the way muonekano wako. Huyo mtu wa kukuambia ukweli wewe lazima amejipanga.
Ah, kabisa. Kabisa.
Lazima
Mbona baby wangu mimi ananiambia ukweli?
Amejipanga. Ah.
Sasa wewe shangaa ucheke Maria. Umeona hapa watu wengi wanaozunguka na mjini magari, wanafuata magirlfriend, wengi magari sio yao. Lakini mtu huyo huyo angemfuata yule msichana girlfriend bila gari, yule msichana angekataa.
Angekataa.
Angesema yani mimi unanifuata nitoke kwa miguu mimi?
Sasa ngoja niwaambieni kitu kaka zangu.
Umenidharau wewe kaka.
Ngojeni niwaambieni kitu. Hata siku moja usiruhusu mwanamke akupende kwa sababu ya kitu. Kwa sababu the time hicho kitu ukiwa hauna na upendo unakuwa haupo.
Unakwisha.
Lakini ukiruhusu mwanamke akupende wewe, yani akupende wewe, uwe nacho usiwe nacho, akupende wewe.
Maria bwana, nyinyi mnakubali bwana.
Watu wanakubali, kwani usikubali?
Kwanza nyinyi mnasema mwanamume mwenyewe ananuka jasho.
Sasa na wewe kwa nini unuke jasho?
Sina hela lakini nakupenda.
Sasa kutokuwa na hela na kunuka jasho mbona ni vitu viwili tofauti?
Ah, sasa subiri.
Kweli hata viendani.
Aviendani? Yaani
Kama hauna hela kununua deodorant paka ndimu.
ndimu tena 2024.
Oga vizuri, umaridadi ufichwa maskini. Yaani kunuka jasho na kutokuwa na hela. Hapo kwenye kunuka jasho hata mimi siwezi kukubali. To be honest.
Sasa mwenye ananuka jasho ndio unakutana na vibunda sasa.
Kuna zile aloe vera mpaka za 1500 upaka.
Unasikia yule ananuka jasho ndio unakutana na vibunda, unafanyeje sasa?
Hiyo hapana, siwezi.
Ah, unavumilia tena.
Sasa Maria, lishike hili sana kwa tabia ya Watanzania, kwa tabia ya Watanzania.
Siwezi kuvumilia.
Tayari ukimwambia mtu ukweli, yeye tayari anakimbilia umemdanganya. Kwa sababu watu wameshadanganywa sana.
Kabisa. Kamba nyingi.
Lakini pia inawezekana na wewe ulikuwa unashiriki kudanganya. Mimi hapa binafsi kwenye swali la leo kwenye cha asubuhi tunalouliza kwamba swali la leo ambalo tulikuwa tunauliza, je, ni kweli mtu akikudanganya maana yake ni hakupendi? Mimi binafsi jibu ni ndio.
Hakupendi.
Hakupendi.
Uongo.
Kwa sababu kuna vitu ukiniambia nilikuwa nakudanganya kwa sababu hii nitasema yes, inawezekana ni kweli.
Mimi jibu kwa swali la leo Maria.
Lakini kuna vitu mtu anakudanganya na unaona kabisa haina maana ya kunidanganya.
Hivi subiri.
Mfano nakuuliza uko wapi? Unanijibu yaani mpenzi niko nyumbani nimelala. Lakini mimi nakuona uko Sinza.
Sasa Maria, mimi kwa mfano kama mimi nimecheat. Mimi nimecheat.
Njoo niambie. Mimi hapo ndo niko tofauti na watu wote.
Huyu unamuona huyu?
Njoo niambie babe nimecheat.
Na vipi mtu akikwambia yuko Kariakoo, unasikia zile shimia shimia.
Ngoja kwanza, wewe ni mwanaume. Yaani wewe ni mwanaume. Hatuhamasishi, lakini in reality mwanaume ameumbiwa matamanio. Sawa? Kucheat sio bahati mbaya kwanza. Hilo unatakiwa ulijue.
Ni plani.
Sio bahati mbaya, ni plan ambayo iko plan kabisa, sio bahati mbaya. Kwa hiyo ukicheat wewe ni mwanaume, umeumbiwa matamanio. Inawezekana huyo mtu ambaye umecheat naye kuna namna yupo, hata mimi nikimuona anasema aisee,
Ah, ndo kanuni hiyo. Sasa ngoja nikupe kanuni. Ukiwa ndo ngoja nikupe kanuni.
hapa yani hapa baby wangu asingeweza kujizuia.
Ukiwa umeoa alafu kama una mchepuko nje, make sure huyo mchepuko ni mkali kuzidi hata mkeo. Ili hata mkeo kuna siku akija ikufumania naye atakasirika kibinadamu, lakini kuna sehemu ikaa peke yake sema, ah bwana yule maji yale mimi sifiki.
Sasa hii iko tofauti kwa wanawake. Mwanamke ukimcheat na kitu cha ajabu, ugomvi unakuwa mkubwa zaidi.
Kweli.
Atajuaje kama umemdanganya?
Kwa nini umdanganye?
Wakati wewe ndo anaona sawa.
Yaani ngoja nikwambie, kama mtu unampenda mtu, hata ukicheat kibinadamu na ile unaenda kumwambia, baby pale nilikosea, nimeshindwa kuvumilia, nimecheat, naomba unisamehe mpenzi wangu. Mimi binafsi ninakusamehe.
Alafu na wewe utaniambia ulivyocheat jana.
Lakini nikisikia nje, siwezi kukwambia.
Sasa Maria, nikwambie hii ni kubwa kuliko wewe unachosema. Kwa sisi wanaume tunajua. Mfano sasa mwanamke wa kibongo wa Kitanzania ukiwa na 10,000 wewe mwambie una 3,000.
Niambie tu na 10,000 ili tuipangie bajeti vizuri.
Ah, kwa nini tuipangie?
Tuipangie. Mpaka tuanze pamoja.
Eti mwanamke wa kibongo upate laki afu wewe na laki. Basi mwenzio utakuta kajenga majumba kwenye laki.
Hapana, baby na 10,000 hapa. Okay, una 10,000. Sasa kwenye hiyo 10,000 mpenzi wangu, chukua shilingi 7,000.
Nipe 3,000.
Nipe 3,000 kwa ajili ya kula nyumbani.
We huyo 7,000 hiyo. Kama utaachiwa buku kwenye 10,000.
Au chukua 2,000, acha hii 8,000.
Alafu wenzako ndio kula naye.
Sasa sisi tuna hela.
Maria,
Ili kila siku nawaambia sisi tuna hela.
hilo kwenye swala la pesa, lakini umeusema swala moja zuri la ile mtu unamuona yule afu anakudanganya. Hilo nalo ni swala limeleta shida sana kwa watu wengi.
Alafu linakera.
Unajua hilo swala limeleta shida kwa maana watu wengi kiuhalisia hawajitambui na huwa hawapendi kusema mazingira walipo.
Yaani hata kama ulikuwa ufanye kitu kibaya, mimi tayari nakuhesabia ulikuwa unaenda kufanya kitu kibaya.
Kwa inferiority. Yaani mtu mwenyewe hajitambui. Kwa anakuwa akiulizwa uko wapi, yeye mwenyewe anajirusha kwamba yuko Sinza, lakini anajirusha niko Kariakoo.
Niko Kariakoo mimi nakuona Tegeta. Au huyu pacha wake.
Sasa kumbuka kwenye hilo Maria, kuna kitu kimoja kinaitwa inferiority kwa sisi wa Tanzania. Hata maeneo kuna watu wengine walionea aibu maeneo kuwepo. Mfano nakupa. Mtu anaweza akaa kwa Mtogole. Sawa? Kwa Mtogole akipigiwa simu utasikia niko Mikocheni, niko Mikocheni. Lakini yuko wapi?
Kwa Mtogole.
Yuko kwa Mtogole. Yuko Buguruni Malapa.
Hiyo Mwita nisikilize.
Yuko Buguruni Malapa. Akipigiwa simu, bwana mme wangu uko wapi?
Ndio kileo niko Masaki.
Niko Masaki huko nani.
Na kikao.
Hivi kwa nini watu wamekuwa wanapenda kutaja sehemu nzuri yupo na sasa hiyo Maria ni mipango ya watu wa jinsi wanapojiandaa.
Ndizenyazi.
Kwa sababu hata shule Maria, uwe mtue wa kweli tu. Watu wengi nao wamedanganya shule zao. Unakuta mtu labda alisoma, mimi nilisoma Makongo. Sioni sababu ya kumdanganya mtu kwamba eti nilisoma Shaban Robert.
Afu kipindi kile ulikuwa ukisoma Shaban Robert wewe.
Sioni sababu.
Si ndio unang'oa unaonekana wewe akishua.
Umeelewa? Lakini mimi nimesoma Orevo Forodhani. Kipindi nasoma Forodhani nilikuwa na jamaa zangu wengine wanasoma shule za, lakini nao wanadanganya, wanawaambia tu mimi nasoma Forodhani.
Hapo na shule zinaitikisa nchi hii.
Yaani kwa uongo huu uongo unaosemea Maria, umeenda ukizaliwa, unakuwa, unamwagiliwa maji.
Afu ndo wanatokea
Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa katika hiyo hali.
yani huko, yani hizo shule ndo wanatokea matozi na masista du.
Shule gani? Shule gani?
Useme shule gani unasema?
Forodhani.
Shaban Robert.
Shaban Robert.
Forodhani bwana alikuwa wasaga sumu tu.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu, mimi nilikuwa nasoma Makongo, yeye alikuwa anasoma Shaban Robert, lakini yeye alikuwa amepewa ndinga na baba yake. Kipindi hicho Shaban Robert ukienda na gari mwanafunzi ni jambo la kawaida, yani inaruhusiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo akawaga akitoka, tuko na Kambezi Beach, kwa hiyo akitoka ananipitia pale Makongo.
Anakupitia.
Basi na mimi najiona
Mnapiga bakola na wewe tena unapotembea kama unasukumizwa tena.
Sasa mimi nilishai kudanganya.
yani na mimi ndo nilikuwa najiona mwamba yani, wakati kwetu msaga sumu.
Maria, mimi nilishai kudanganya. Mimi nilishai kudanganya, nilikuwa nakaa Survey Mlalakuwa. Lakini na girlfriend wangu anakaa Masaki pale. Kilimanyege wanaita Kilimanyege.
Ndio.
Sasa mimi nikaa kila siku namwambia na mimi nakaa Oysterbay.
Unamdanganya.
Namdanganya.
Sasa mbona survey kwa kipindi kile ilikuwa kwa kishua?
Ilikuwa bado. Ilikuwa bado kipindi nasoma miaka hiyo ilikuwa bado hivyo. Sasa kuna kitu kikafuata. Kuna siku akanibana. Akaniambia DTQ kila siku naambia Oysterbay, mbona ikifika muda wa gari hatupandi gari?
Kudadeki.
Sasa kipindi kile gari zilikuwa zile Hankuku, Mariam chai maharage zile mnapanda unakaa kwa nyuma. Basi ikabidi nipande naye gari yule mdada.
Hasa ulikuwa unaenda wapi?
Nikapanda gari naenda nyumbani sina kaa Oysterbay. Basi kupanda ile gari bwana Mkenge. Ilikuwa inakuja inaingia hapa Zambia Road, inaenda pale Kaunda inazunguka inaenda kuzunguka roundabout.
Zambia Road.
Sasa pale ilipokuwa inazunguka roundabout, mimi nikaona hapa sasa huyu mimi ikabidi nishuke pale pale roundabout.
Lazima ushuke.
Nikasema sasa huyu atafika yeye kushuka, anauliza wewe unashukia wapi na mimi ndio Oysterbay.
Lazima ushuke pale.
Kwa hiyo mimi nikashuka. Tatizo nililopata na nikajuta kudanganya. Nikajikuta pale niliposhuka nimepotea mtaa, nikatembea nikaenda kutokea baharini.
Umeona baharini ndo kapajua nyumbani wapi?
Ehe. Baada ya kwamba hapa ndio baharini. Sasa hapa pale akili kaja, ngoja nitembee kwa barabara ile nipite chini nitokee Salenda.
Ndio.
Shida kubwa ikaja kunitokea. Nauli zamani mtu kwa wakati wa kuondoka nyumbani unakuwa na nauli shilingi 100.
Moja tu.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na shilingi 100 ambayo nikumbuka nimemlipia na yeye nauli. Kwa hiyo mimi nimebaki sina 100.
Ehe.
Siku hiyo Maria nilitembea kutoka pale sasa Salenda hadi Survey.
Survey.
Sidanganyi tena.
Najuta kudanganya. Lakini mimi maisha ya kukua tulikuwa tunadanganya sehemu ya kuishi ilikuwa ni kitu cha kawaida.
Utoto mpaka leo watoto bado
Sasa
Bwana, si hadi nyimbo zimeimbwa shibe
wanadanganya.
nikuhadisie Maria, wewe unaongelea hivyo, wewe umeongelea tu kudanganya mapenzi.
shibe, unakula nyumbani unakosa burudani.
Kumbuka watu wamekuwa wanawadanganya wapenzi wao hadi kuhusu nguo. Unajua sasa hivi hawa Watanzania wamezizoea hizi nguo juzi.
Nguo? Nguo.
Nguo hizi za kuvaa. Zamani nguo tulikuwa tunaazimana.
Ah, ya. Naenda kwa Mkenge.
Nguo tulikuwa tunaazimana.
Nisikilize bwana, nisikilize bwana.
Nguo.
Unajua ukisema nguo tulikuwa tunasema hadi mageto.
Ah, kwani hiyo si mpaka leo?
Nadanganya hili geto langu.
Sasa hivi kidogo imepungua.
Imepungua.
Na unachokifanya ukienda kwenye geto la mshikaji, cha kwanza unachokifanya unaondoka kwenye geto lako na picha yako.
Ni unaenda kuiweka pembeni.
Unaibania kama vile tap. Alafu pale nguo ambazo yeye anazijua umezivaa unazitupa tupa pale.
Hujamdanganya mtu wako hapo.
Ila akija
Kwa huo uongo umezaliwa, umeelekea.
Kumbe haya mambo mmefanya.
Mimi nimeshakuwa na rafiki yangu, nisimtaje jina, lakini alikuwa kiboko, alikuwa na t-shirt tatu nyekundu.
Bora mmeoa.
Sasa yule girlfriend wake akaa analalamika, anasema bwana, kwa nini wewe kila siku unavaa nguo moja? Yule bwana akamwambia wewe nguo moja? Hizi nguo kwanza ni za gharama. Yule bwana akaamua nguo moja, akachukua wino wa peni akaimwagia. Nguo nyingine akachukua kisu akaitoboa. Alafu nguo nyingine akaiacha. Baadaye sasa akakutana na yule mwanamke wake mpenzi, anamwambia usisahau hii sio ile nguo ya jana, hii unaona imetoboka. Usisahau. Kwa umeona maisha tuliyotokea. Lakini vile vile mimi nishakuwa na mtu anamdanganya mpenzi wake kuhusu gari. Zamani ilikuwa kwenda Coco Beach ndio starehe ya kwanza ya vijana, kwenda Coco Beach. Sasa yule bwana yule bwana gari
Au pale Cinemax pale Mwenge.
Au driving cinema hapo.
kwao, huyo bwana gari kwao kulikuwa hakuna.
Yes.
Kwa akawa kuna gari anaenda kuiokodi sehemu garage. Sasa ile gari ikawa mbovu, inamsumbua. Bwana alipata shida sana. Kwa uongo Maria, unakuta watu wengine nakuambia ukweli, wameoana, wako kwenye ndoa, lakini kilichofanya waoane ni uongo.
Uko na uongo.
Ila wangeambiana ukweli ndoa ingefanyika Maria.
Sasa ngoja sasa niwaambieni. Unajua uongo wa mwanamke na mwanaume uko tofauti. Ni bora mwanaume adanganye kuliko mwanamke adanganye. Mwanamke akikudanganya, ukija kugundua utatamani ardhi ipasuke utumbukie ndani.
Sio ndatamani, lakini yeye aondoke tu.
Mimi mtoto wa jaji nani?
Mwanamke adanganyi uongo huo.
Mimi mtoto wa jaji nani?
Mwanamke anaweza kukwambia huyu mtoto ni wa kwako.
Basi wewe mzee, huyu mazima mazima.
Nisikilize bwana.
Yaani mwanamke anaweza kukwambia huyu mtoto ni wa kwako na sio wako.
Sasa umeona kwenye hiyo issue ya mtoto. Ndio maana sisi Waislamu mtu akizikwa hazikwi kwa ubini wa baba yake. Anazikwa kwa ubini wa mama yake.
Bini wake
Wa mama yake. Yes. Yaani kama mimi ndio hivyo nitani niko chini pale. Nikiwa naombewa dua, siombei kwa Abduli Mkeyenge. Abduli Arafa. Unadhani kwa nini? Mama ndo mtu pekee anayefahamu huyu mtoto ni wa nani, kwa sababu Maria 70%, 60, 90 mpaka 100 wazazi wengi nyumbani hawalei watoto ambao ni wao.
Ah, Mkenge.
Nakwambia, unadhani kwa nini sasa hivi DNA kupima imekuwa hela nyingi?
imekuwa shida hiyo. Hiyo nalijua.
Kwa sababu kuna kesi nyingi.
Nyingi sana. Wewe unasema, mimi sasa hilo mbona mimi nalijua?
Ili tusifike huko bwana, ukienda kupima DNA milioni 1. Lakini zamani unajua DNA
Mabaunsa wote hapa mjini, mabaunsa wote wanabeba watoto sio wao. Tena walikuta limembeba hivi wala halina hata, yani limembeba mtoto kama wake. Liko huko kwenye mashopping.
unafikiri unatia uwekezaji kwa mtoto tangu mimba, unalea mimba, unakuja unalea mtoto. Alafu mtoto sawa, baadaye kuja kwamba
Kitanda kizai haramu.
Yaani hii ya watoto hii.
bwana huyu mtoto sio wako. Hebu Maria ivaa hiyo.
Hii ya watoto Mkenge, hii ya watoto mimi nilikuwa nimeipa miaka 10 Maria, hii ya watoto.
Sasa
Tena hii Maria inawagusa nyinyi wakina mama. Sasa hivi wakina mama wengi wamekuwa waongo.
Ndio maana nasema uongo wao huu sio nchi hii.
Wa mama wamekuwa waongo. Huyu mtoto wako kumbe sio wako.
Sasa naona mwito ukienda pale unazingatia.
Wa mama sasa hivi wote wa mjini akizaa mtoto anatafuta nani mwenye kibunda anamtupia mtoto.
Kwa sababu baba ukimlea baba yake muuza machungwa kwenye baskeli. Labda siku
Au anauza mitumba.
ila hiyo dhambi mbaya hiyo.
ana anauza mitumba.
Maria, hiyo ndo dhambi hapa Kinondoni hapa.
Hiyo dhambi mbaya sana.
Haina ubaya wote.
Sasa we Maria, Mkenge.
Sasa unataka mwanao avae vizuri, asome vizuri, akae sehemu nzuri.
Mkenge. Mkenge mtoto wa kumzaa mwenyewe ukimshika tu hivi analia, umemzaa mwenyewe. Sasa wewe huyo mwanao kweli? Wewe Maria, huyo mwanao. Yaani ukimshika mwanangu nyamaza, mwanangu nyamaza. Analia mtoto wewe. Baba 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 baba. Mtoto analia. Sasa huyo mwanao Maria. Maria hiyo ishike hiyo. Na hii mimi nilikuwa natamani baadaye ije kuwa ya kitaifa. Sasa hivi wanawake wengi wamekuwa wana uthubutu wa ajabu.
Wanaangalia nafuu wenyewe.
Wana uwezo, mwanamke yuko ndani ya ndoa Lakini katika wale watoto kaishapangua pangua, huyu kampa nani, huyu kampa nani, huyu kampa na kule anachukua vibunda. Wao mtoto akipelekwa kule anaambiwa anko.
Ndio mjue uchungu wa kudanganya.
Mtoto akipelekwa kule twende kwa anko. Anko, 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 anko. Lakini kumbe anko ndio baba wa mtoto.
Basi akifika hapo anko ndo anakuwa anko.
Sasa Maria, ukiongelea uongo huo mdogo huo, uongo huo mdogo huo, wanakula sausage kumbe nakula viazi, huo ni mdogo huo.
Baby umekula? Amna sijala, kumbe ndio unafakamia.
Umenielewa hicho kitu?
Lakini na nyinyi punguzeni uongo. Kute uongo huo pia mpaka unafikia kwa watoto, nyinyi ndio mnakuwa mmeanza.
Sasa huo umeendana na nguvu halisi ya Mtanzania. Wanaume wengi wa Kitanzania sasa hivi, na wewe unalijua ile mkenge, wengine nao wamekuwa wavivu, lakini katika njia za kuwasomesha wale wakina mama wameweza.
Kabisa.
Wanawasiwekea maneno kwa hiyo huku na kule, mara pa mtoto. Yule mama akishapata mtoto anaanza kuhangaika, huyu mtu hana mia nimpe mtoto, haiwezekani. Anaanza kuumia akili. Baadaye anaenda kuforce, anatembea na mtu ambaye hata alikuwa nani, hapo anamwambia unajua na mtoto wako.
Anapiga linki tu.
Kwa hiyo sasa hivi hapa mjini watu kibao wanalea watoto sio wao.
Wewe wakaka wa siku hizi wanajua kuhesabu. Mtanie kabisa.
Wanahesabu tarehe.
Watu wako serious.
Mimi nao mabouncer.
Anakuhesabia vizuri sana.
Unasema wakaka, mimi nao mibouncer, bonge la ndava liko busy linakwenda njia hili na njia ile, lakini limembeba mtoto. Mtoto analia njia nzima, linasema mwanangu huyu. We, mwanao umbebe aliye dunia ipi?
Kumbe sio wake.
Hata nyani mtoto wake alikuwa kwake kwa mama yake.
Bwana, hiyo ndio topic ambayo tulikuwa tunajadili leo kwenye Dose juu ya Dose. Tulikuwa tunaangalia hapa, je, ni kweli mtu akiwa anakudanganya maana yake ni hakupendi? Uongo unaendana na upendo ama hauendani?
Uongo jambo moja, upendo jambo.
Ila majibu tumeyatoa mazuri. Mimi nadhani kwenye uongo hapo tuwe na jibu moja. Mimi nimesema afuafu na hii inalingana na hali ya maisha. Watu wengi wamedanganya kulingana na hali ya maisha.
Hebu msisingizie maisha
Kweli
Maisha
yanasababisha mdanganye.
mtu ana hali ngumu mkenge, mtu anapanga chumba kimoja, alafu kakutana na mzigo hivi atasema nakaa kule bwana.
inachangia. Inachangia. Ndani ya chumba kimoja hicho hicho unalala na ndoo zako,
Kwani asimpeleke?
Wewe umepanga chumba kimoja, humo humo masufuria, gesi iko humo humo, chumba kinatoa harufu ya gesi.
madumu yako, gesi umo
Panya bado nao wana nafasi watakaolale. Wewe umelala humo, godoro lenyewe ukilitoa huko wanakimbia panya.
Muache mtu akupende kama ulivyo.
Alafu umekutana na mtu kaoga kapendeza, nywele kaeka huku, nywele ya nani si nani nani huko.
Zalila mentali.
Wewe lazima utamwambia uongo.
Zalila mentali.
Kwa hiyo sisi
Zalila mentali.
kwa mwaka mara moja.
tunadanganya kutokana na hali halisi ya uchumi wetu.
Tafuta basi vya uwezo wako.
Tungekuwa na uwezo, ungekuwa na uwezo mkenge unamdanganya mtu wako.
Sasa vya uwezo wangu mimi.
Tafuta vya uwezo wako ili usidanganye.
Vya uwezo wangu sio kweli bwana. Sasa vya uwezo wangu na anamsaidia mwenzake nani? Gari bovu linapaswa kuvutwa na gari zima.
Sasa gari bovu livute gari bovu.
Gari bovu to gari bovu.
Gari bovu linavuta gari bovu, umeona wapi Maria? Maria tena hii ya
Mnavutana.
Mnaenda wapi?
watoto Maria. Maria, hii ya watoto hii aliyosema mkenge, hii ya watoto hii. Kubwa hiyo. Tena hiyo sasa unajua itakuja kutokea baadaye watoto hadi watakuwa Wachina, wengine Waarabu, lakini unaambiwa mtoto wako kwa uongo mwingine. Na ndio imeanza kutokea hata kwa Morogoro.
Juzi nimekutana na Mchina nikaambiwa Mchina wa Kiswahili.
Si imetokea kwa Bushoke?
Sasa Bushoke si nyimbo na wewe.
Ndo subiri ni nyimbo ameimba lakini zipo. Zipo.
Hivi Bushoke nyimbo yake unaimbaje?
Mtoto katoka Mwarabu baba, si swali likakosa jibu.
Mtoto katoka Mwarabu.
Mama.
Kafanana mimi kwa mfano mimi bibi yangu ana asili fulani hivi ya Kiarabu Arabu.
Nikaguna guna
Mwenzangu nikauchuna.
nikauchuna. Yaani unaguna guna unachuna.
Tinte te te tinte te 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 tinte te te tinte.
Ngoja kwanza. Mimi hapa mtoto wangu ana asili, bibi yangu ana asili ya Kiarabu Arabu.
Na huwa mnatuweza Maria. Unasikia Maria?
Mwanao na asili ya Kiarabu.
Unasikia?
Sikalisi Mswahili.
Baba
Maria.
yake Mswahili.
Na huwa unasikia mkenge, huwa wanatuweza, si huwa wanatufunga funga wapi?
Kalisi kwa bibi.
Kwanza
Yaani unafungwa mtoto Mwarabu lakini bado wangu huyu, wangu huyu.
hivyo unaelewa huko anachokisema?
Wewe mwenyewe mngoni, mtoto Mwarabu.
Anakwambia mwana ana asili ya Kiarabu. Yeye Mswahili, baba mtoto Mswahili. Hebu msamehe huyo mtoto wako. Mwambie ukweli sio mwanae.
Lakini subiri kwanza.
Hapa kiba kiba hapa.
Amna, baba mtoto wangu naye mama yake ana asili ya Kiarabu.
Hapa kiba kiba hapa watoto kibao wa China sasa. Unafikiri wale wa China watapewa wale watoto watapewa?
Sasa wewe unasema hiyo si kipindi cha mradi.
Sare si mradi.
Kazi yani pale wazee wakifanya kazi mchana usiku pia kuna kazi nyingine.
Ikiisha wale watoto wanapelekwa kwa nani?
Ni kama umalizika uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa umeisha ndani ya miaka 3. Vitoto vya Kichina vinapita pita mitaani.
Sio mbaya wanatuachia nani urithi.
Mimi pale mimi hivi hivi huwa wanatufunga funga wapi?
Ili baadaye wawekezaji wasio wanatoka nje.
Wanawake nao waongo hawa. Yaani wanawake waongo. Hivi wanatufungaje fungaje yani mtu hadi mtoto Mwarabu wewe ndio kama mwita hapa mchungaji mweusi, sura yenyewe nyeusi afu
Kalisi kwa bibi, kalisi kwa bibi.
Yani ndio maana mimi nasema Watu wengi wanadanganya kutokana na mambo ya walivyowafunga kwenye maisha.
Kalisi kwa bibi. Ila bwana, mapenzi na uongo mimi sidhani kama yanaenda. Kwa sababu the moment mtu akija kutambua kama ulikuwa unamdanganya, moja anaona umemfanya mpumbavu, pili anaona umemfanya fala, tatu anaona yani kuna namna hujamfanya.
Tena hiyo afala hiyo, hiyo mbaya hiyo.
Kuna namna.
Hujamuweka sawa, yani unakuwa umemvuruga.
Sasa hiyo ya kufanywa fala hiyo Maria ndio imepelekea watu wengi unakuta hadi anaamua kujiua. Anajinyonga mtu kwa sababu anadai huyu kanidanganya kitu kikubwa hiki. Maana unamdanganya mtu kitu ambacho yani cha kumaliza kabisa.
Yaani hapa kwenye kudanganyana hapa, yani kwenye mapenzi bora umwambie mtu ukweli, mkae chini, mjadili jambo, mkubaliane.
Ukweli tu wa kweli.
Lakini the moment unaamua kumdanganya, kwanza wewe mwenyewe unakuwa una amani. Unajua mtu akisikia kitu nje kinamuuma kuliko ukimwambia wewe. Yaani ukikaa naye chini wewe, hata kama atachukia, lakini atarudi, atasema ya huyu mtu bwana ameona umemdanganya.
Na hii hali ya maisha Maria, tumepata uhuru jamani juzi tu mwaka 1961. Ujue mimi na rafiki zangu wa Kihindi.
Sasa 61 ni juzi.
Juzi mimi na rafiki zangu wa Kihindi wanasema hivi, nyinyi wa Tanzania haya mnayoyajua kuhusu biashara, mahusiano, kuhusu mipango yote, sisi tulishayajua miaka 200 iliyopita.
Kwa sisi tumechelewa.
Tumechelewa. Kwa hiyo sasa kama nchi ilipata uhuru juzi, watu wasitegemee mabadiliko haraka. Kwa hiyo kama mtu wewe hali yako ni ya chumba kimoja, mwambie ukweli mpenzi wako, mimi chumba kimoja.
Nataka moyo.
Kama mtu mtoto sio wake, mwambie ukweli. Bwana huyu mtoto sio, baadaye mtu ajashangae mtoto mbona akicheka huyu, anacheka anaonekana Mwarabu, inakuwaje?
Bwana twenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe ya PMTV.
Tufahamishe Maria. Tufahamishe.